Unaangalia Juu Media.
Naam, karibu tena katika kipindi chetu cha michezo ambacho tunakuletea kila siku ndani ya YouTube channel ya Juu Media. Niko na chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumwita AhmadMziwanda. Tayari mchezo umemalizika, Simba amepoteza magoli 2-1. Yule yule muuaji ambaye Simba watamtamani ama watamuota na kumuwaza ni Dube Prince, mtoto wa mfalme abana. Lakini kupitia chambuzi la kimataifa AhmadMziwanda atatupa tathmini ni kitu gani ambacho kimesababisha Simba Sports Club kupoteza mchezo muhimu, mchezo wa leo ambao kila mtu ama kila shabiki wa Simba alikuwa na matumaini kwamba leo wanaweza kuingia final. Lakini Azam FC tayari wameshatangulia pale Mkwakwani Tanga kuikabili ama kuisubiri kati ya Young African ama Singida Big Star. Lakini mchambuzi wangu AhmadMziwanda atatupa tathmini za dakika 90 za mchezo. AhmadMziwanda, habari yako kaka?
ZubePresenter, mimi sijambo, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mapambano yanaendelea. AhmadMziwanda, wasikilizaji wetu wana hamu ya kutaka kukusikia ni kitu gani unaenda kukiongea katika mchezo wa leo ambapo Simba tayari amepoteza. Hebu AhmadMziwanda, kiufasaha na kiujuzi zaidi, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kimesababisha Simba Sports Club kupoteza mchezo wa muhimu leo?
ZubePresenter, jioni hii Simba wamepoteza mchezo wa nusu fainali wa kombe hili la Federation la Azam, ambapo walikutana na Azam FC kule mjini Mtwara katika uwanja wa CCM Nangwanda sijaona. Simba wamepoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC, na izingatiwe tu ZubePresenter, ni ushindi wa pili kwa Azam FC katika msimu huu dhidi ya Simba, na akiwa ameenda naye sare mara moja hasa katika duru la pili la mzunguko wa ligi kuu ya NBC Premier League. Nadhani kilichowafanya Simba Sports Club kupoteza mchezo wa hii leo, mchezo namna ambavyo nimeutizama, wachezaji wa Simba sikuwaona kama akiwa na commitment kuanzia dakika ya mwanzo ya mchezo hadi mchezo unamalizika. Sikuwaona wakiwa na ari na nguvu za kusaka matokeo katika mchezo huu wa nusu fainali.
Lakini AhmadMziwanda, hebu nataka unipe sababu. Kila mtu leo amekomenti kwa goalkeeper wa Simba, magoli yote mawili yamefungwa kwa uzembe. Goli la kwanza ambalo lilipigwa shuti na tuliona mpira ambao aliutema, lakini pia goli la pili alikuwa yupo katika nguzo wa kwanza, amemwamba goli wa kwanza, na tuliona Prince Dube kuingia tu ameingiza mpira ambao ulikuwa hauna madhara fulani hivi. Je, AhmadMziwanda, unadhani goalkeeper sifa zimemponza ama ni ubora wa Azam FC?
ZubePresenter, tukianzia kwa mlinda mlango Ali Salim, nadhani makosa yale yale ameyarejea hasa tena katika mchezo wa pili mfululizo, katika mchezo ule ambao ulichezwa kule Ruangwa kule mkoani Lindi dhidi ya Namungo, alifanya kosa lile lile alipojaribu kudaka mpira ule wa nadhani ni wa kona na akashindwa kufanya hivyo, basi akawa amesaidia Namungo kupata goli katika mchezo ule. Lakini pia katika mchezo wa leo shuti ambayo ilipigwa moja kwa moja na Ayubu Lianga alishindwa kukamata mpira ule na Azam wakapata goli kwa kunufaika na rebound, goli ambalo lilifungwa na mchezaji wao huyu.
Ya AhmadMziwanda, lakini hebu tuangalie goli la pili ambalo kuingia tu kwa Prince Dube. Mpira ambao unaweza kusema ni makosa ya nani? Ni makosa ya goalkeeper ama makosa ya beki? Hebu nataka ulifafanue kwa kinagobaga goli la pili ambalo Prince Dube ameonekana tayari imekuwa ni hatarishi anapocheza na timu ya Simba Sports Club.
ZubePresenter, kama utaangalia kulikuwa na uzembe kule upande ule wa Mohamed Hussein Tshabalala kuokoa mpira ule kwa kichwa, alitegea kuruka na mchezaji wa Azam FC, nadhani ni Ayubu Lianga aliucheza mpira ule kwa kichwa, nadhani ndio ilikuwa assist ambayo ilipelekea kwenda kufungwa goli lile. Goli nadhani goli la pili lile, heko na pongezi nyingi hasa kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube ambaye amewafunga magoli matatu Simba katika msimu huu Wa 2022 2023 wa NBC Premier League akiwafunga magoli mawili, lakini katika mchezo huu wa nusu fainali akiwafunga pia Simba goli moja. Kwa hiyo ZubePresenter, nadhani Dube naye pia alipaswa kupongezwa katika goli lile, uwezo binafsi, lakini pia uzembe na mapungufu ya defense line ya klabu ya Simba pamoja na mlinda mlango wao Ali Salim.
AhmadMziwanda, unazungumziaje kiwango ambacho amekionyesha leo kiungo wa Azam ambaye ametajika kila siku na ataendelea kutajika, Akaminko?
James Akaminko, ZubePresenter, kama ambavyo niliwahi kuambia katika kipindi kile cha dirisha dogo la usajili, alikuwa akitajwa kuhitajika na vilabu vikubwa vile vya Kariakoo, I mean Young Africans pamoja na Simba Sports Club, lakini Azam nao bado wamekuwa wakimuona ni mchezaji muhimu na wanamuhitaji hasa katika mipango yao ya mbeleni. Kwa hiyo James Akaminko alikuwa pia na mchezo mzuri sana. Nadhani ukiniuliza nyota au mchezaji bora wa nusu fainali hii ya leo, naweza nikakwambia ni James Akaminko kama si golikipa wao yule.
Achilia kiwango ambacho amekionyesha kiungo James Akaminko. AhmadMziwanda, nadhani umemuona goalkeeper wa Azam amepangua mashuti mengi katika lango lake, lakini shuti ambalo lilikuwa ni hatarishi ambalo alipiga John Raphael Bocco, lakini aliondosha mpira ule ambapo kila mtu hakuamini. Hivi kiwango hichi kimetokana na nini?
Golikipa wa Azam FC Mgana huyu Idrisu naye pia alikuwa na mchezo mzuri katika mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza ya Azam Sports Federation Cup. Ukizingatia ameweza kufanya saving nyingi sana katika mchezo huu wa leo, hasa shuti hilo ambalo umenikumbusha hapo ambalo lilipigwa dakika za mwisho kabisa na John Raphael Bocco Adebayo na akaweza kusave na kuiweka timu yake salama.
Lakini AhmadMziwanda, mimi nahisi kwamba Simba tayari amepoteza makombe yote matatu tukianzia kombe la Ngao ya Jamii, lakini NBC Premier League ikiwa tayari Young African anaonekana kwenda kulichukua, lakini hili tayari nalo kombe la Azam, kombe la shirikisho hili Simba nalo amelikosa. Unadhani mwekezaji ama wadhamini wa timu ya Simba watajisikiaje kukosa makombe yote katika msimu huu 2022 2023?
Kibiashara haina taswira nzuri hata kwa mdhamini mkuu Mohamed Dewji, nayo pia haina taswira nzuri kwa klabu msimu wa pili mfululizo kutokupata hata kikombe kimoja. Nadhani kwa kikosi ambacho Simba walikuwa nacho na waliweka nguvu nyingi katika ligi ya mabingwa barani Afrika hadi wamefika robo fainali na wakatolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa ZubePresenter, ambacho naweza nikakwambia Simba Sports Club hawakuwa na msimu mzuri, kwa hiyo wajipange tu kwa msimu ujao, msimu wa 2023 2024.
Naam, basi nami AhmadMziwanda ni kushukuru kwa uchambuzi ambao umeuleta kupitia ndani ya YouTube channel yetu ya Juu Media. Mashabiki wa Simba wamekuelewa kile ambacho umekiongea. Hapa inabidi tu mashabiki wa Simba wavumilie kwa maumivu ambayo wameyapata, lakini yule yule muuaji Prince Dube ndiye ambaye amewamaliza tena Simba Sports Club, watamuota kwa mara nyingine tena. Lakini mimi niseme tu, asiwezi kusahau wale wote ambao wanatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali, lakini kule maeneo ya Songe wilaya Kilindi, dada yangu kipenzi namzungumzia Yasinta akizidi kutufuatilia ndani ya YouTube channel yetu ya Juu Media. Lakini mimi pia siwezi kumsahau my future plan, my future dreams, namzungumzia kipenzi cha moyo wangu Hadija akipatikana pale pale maeneo ya Songe. Sofa mlikuwa nami ZubePresenter, mwenzangu ni AhmadMziwanda. Kwa heri na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.